Tuangazie magazeti. Naanza na gazeti la Daily Nation ambalo linauliza swali, why is he still in office? Nani huyo? William Ruto. Gazeti linauliza kwa nini DP William Ruto bado yuko ofisini, yani bado yeye ni DP wa Kenya. Wameuliza maswali mengi, lakini taarifa ni kwenye ukurasa wa 4 na 5. Wanajaribu kuchanganua hii afisi ya DP. Kwa nini yeye bado yungali afisini? Wanauliza ni kipi kinamfanya asiondoke, asijiuzulu? What's in it for him? Maswali ya Jumatatu. Tuangazie afya. Watoto wa Kenya bado kuna hatari ya polio, lakini serikali iko macho. Kenya on a high alert as polio case detected in Malawi's capital. Huko ni Lilongwe. WHO says the case is the first of a type 1 world polio virus in Africa in more than 5 years. Kwa hivyo tukae macho, tukae chonjo. Ukurasa wa 8 kwamba kuna kisa cha polio kimeripotiwa Malawi. Sasa Kenya lazima tuwe chonjo. Twende kwenye ukurasa wa 2 na 3 gazeti hili la Daily Nation. Pay me my 14 million, student tells the state. Inasema kwamba karibu miaka 6 Miss Quinta Amondi anashangaa miaka 6 ilifaa nilipwe 14 million. Manake stray bullet, hawa maafisa wa magereza, kuna mfungwa alikuwa ametoroka, so akipigwa akilengwa risasi ikaenda kombo na ikaenda ikampiga huyu Amondi, ikakwinta Amondi mpaka jicho likaenda. Sasa Amondi anauliza pesa zangu ziko wapi? Mahakama iliamuru nilipwe, mbona sijalipwa? Mbona Attorney General anashinda kiepa haya mambo? Mbona serikali itaki kunilipa haki yangu 14 million? Soma mengi kwenye ukurasa wa 2 na 3, kisa cha Quinta Amondi. Ukurasa wa 12 na 13, siasa za Azimio. Azimio's big catch, Raila Kalonzo inch closer to 2022 poll deal. Ukurasa wa 12 na 13 wanasema Kalonzo na Raila wanakaribia, ndoa inakaribia kufungwa. Wanakaribiana sana. Tutaendelea na haya succession plan na siasa za Azimio. Azimio wamesema kwenye ukurasa wa kwanza wa Standard wamejipanga kisawasawa, ukurasa wa 8. Azimio allies to zone out region, says Raila. Lakini Uhuru's game plan in succession race inasema kwamba rais, unajua ni kwa nini anang'ang'ana na hizi siasa? Ili awe na usemi hata baada ya kuritaya. Anataka bado kuwa na usemi Kenya hii. Ukurasa wa 6 na 7 Standard wanaeleza na ndio headline. Kwa wale ambao tuna wanafunzi wa darasa la 8 kidato cha 4, ukurasa ni wa 13, soma mengi. All set for 2.1 million learners to sit for KCPE and KCSE. Jumla Kenya nzima watoto milioni 2.1 watakuwa wanafanya mtihani wa KCSE na KCPE. Wanasema mitihani kuanza tarehe 7 mwezi Machi. Hiyo ni KCPE, alafu KCSE inaanza Machi 11. Ukurasa wa 13 ni gazeti la The Standard. Taifa Leo, Kalonzo amkalia ngumu Raila. Kinara Wiper adokeza muungano wake na Oka hauko tayari kumezwa na Azimio. Hiyo ni Taifa Leo. Kuna haja ya kufafanua zaidi? Huyo ni Kalonzo Musyoka. Twende kwenye dondoo. Majamaa waumwa na nyuki wakienda kumvamia mganga, mlango wa papa Msambweni. Sasa inasema kwamba makalameni waliopanga kumvamia mganga baada ya hirizi aliyowapa kukosa kufanya kazi waliendelea kupata nafuu baada ya kuumwa na nyuki mlangoni mwake. Sasa hawa jamaa wakaenda wakapewa hirizi, wakaona haifanyi kazi, wakasema yaani huyu jamaa anatucheza, huyu jamaa anatuchezea, huyu anatujua sisi nani, ngoja atakuwa. Wakafunga safari wakienda kufika kwa mlango wa mganga, wacha wavamiwe na nyuki. Tunapozungumza wana majeraha